Biblia yako katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6. Naomba tusome kuanzia mstari wa 24 hadi mstari wa 34. Mathayo 6:24 hadi 34.
Nitasoma. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo na haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen.
Amen. Mungu wetu alibariki neno lake kwa mioyo yetu. Sema amen. Jumapili tulianza fundisho la malengo yetu ya mwaka huu. Na Jumapili iliyopita lengo kubwa la ujumbe ambao tulipokea ni kututia moyo kuona kwamba inawezekana. Inawezekana kuvunja vizuizi. Inawezekana kuishi maisha bora. Inawezekana malengo yako kutimia. Inawezekana maono ulio nayo kutimia. Inawezekana ndoto zako kutimia. Lakini lazima ukubali hiyo kwenye mawazo yako, kwenye moyo wako, lazima ukubaliane kwamba inawezekana. You will never achieve what you don't believe you are able to achieve. You will never achieve that which is contrary to your own faith. Your faith will set your limits. If you believe it is not possible, it will never be possible. If you believe it is possible, God will give you a way to make it a possibility. Na theme yetu ya mwaka is breaking the limit. Shetani ana tabia ya kuwekea watu vipimo, ya kusema you will never go beyond here. Kila mara ukijaribu kufika pale, Unakuta ndoto zako, efforts zako, bidii zako zinakwama. Lakini neno la Mungu linasema kwa yeye aaminie mambo yote yanawezekana. Shetani amekupatia wimbo wa kusema haiwezekani, haiwezekani, na anakupatia visababu vingi vya kukuonyesha how it is not possible. Lakini Yesu akaizungumza kama kanuni la maisha kusema kwa yeye aaminie mambo yote yanawezekana. Na nikazungumza kwamba sisi ni warithi wa uungu kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kwa Kristo, wakati tulimpokea Kristo, tukafanyika wana wa Mungu, tukawa warithi wa Mungu. We are not just heirs of the things of God, we are also heirs of the nature of God. In other words, there are characteristics of God that we share. And one of it is, if you really believe in what you are doing, God will give you and will make it possible for you to accomplish it. Kwa watu wa ulimwengu wanaishi miaka yote kung'ang'ana na wamewekwa kwenye viwango vya maisha kwamba wewe ni wa hii kiwango and you will never get out of it. Wewe umezaliwa kwenye hii familia, mtaishi hivyo miaka yote. Umezaliwa katika eneo hili la ulimwengu, viwango vyenu ni hivi. Lakini sisi tulio wa Kristo si wa kuwekewa viwango na shetani, si wa kuwekewa viwango na watu, hata si wa kuwekewa viwango na hali. We even defy the rule of certificate, where your certificate tells you you only qualify for this. We refuse to be limited by our certificates. Nasema kwamba Yesu ametuhitimisha. In the book of Colossians chapter 1, the Bible says Christ has qualified us. That which your certificate does not qualify you for, you need to understand Christ has qualified you. That which your family name does not qualify you to get, you need to understand that the name of Jesus has qualified you for greater things than what your family name can qualify you for. Wanaposema kwenye familia yetu hakuna mtu yeyote ashawahi enda ng'ambo, unawaambia mimi ndio nitakuwa wa kwanza. And I'm going to break that ceiling. The devil has a way of putting ceilings on people. Kwamba wewe ni wa floor number 6. So you will never go beyond floor number 6. But in Christ, we have access to every floor of life. And we are not supposed to be limited by circumstances and situations. The only thing that should limit you is your own faith. Kama Mungu alitoa Daudi kutoka malishoni na alikuwa amekataliwa na ndugu yao na familia, ndugu zake walikuwa wanamwambia you are only good to be a shepherd. Mungu akamwambia if you can be a good shepherd of sheep, you can also be a good shepherd of people. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tulikuwa tuna break that mentality. And you need to break it. Na nikasema the greatest stronghold of life is not the devil or demons or situations. The greatest stronghold of your life is your mind. If only your mind can embrace something, God will give it to you. You will get it. If you can only convince yourself you qualify for a million shillings, you will be a million level person. If you can only believe kwamba unaweza kuingia kwa benki na upewe loan ya 10 million, you will be given. Bwana Yesu asifiwe.
Pata shamba na wakati wa shamba umefika, na tumeraise pesa, tumeng'ang'ana na tumefika mahali tunatafuta mtu wa kutusaidia, kwa sababu huku tumebanwa, tumesukumwa, la sivyo tutapoteza shamba letu tusipolipa, and we needed to raise 5 million shillings. Nikamuuliza Mungu, why? Why are we stuck? Kila mahali tukienda, wale wote walikuwa wametuahidia wamekataa, wamegeuka tena. Wanasema we don't give loans to churches. We go to another bank, we don't give loans to churches. We go to corporations, we don't give loan to churches. If you have a school, we would give loan to schools, but not to churches. And they give us every reason why churches should not be given loans. Ambia Mungu lazima hii ifanyike. And we are going to break this. And then one day I just entered into a certain bank, and then jamaa moja akaniangalia akasema, "Pastor, njoo naweza kukusaidia." We were given a loan of 5 million and we didn't even have an account there. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwekewa vikwazo na watu na kuambiwa lazima itembee namna hii, lazima itembee namna hii, lazima itembee namna hii. Sisi tulio watu wa Mungu, we live miraculous life. And we are not bound to the principles and rules of life. Yesu hapa anasema kuna jinsi watu wa ulimwengu hufanya mambo yao. Lakini Yesu akatuambia ingawaje sisi ni wa ulimwengu, hata kama sisi tuko ulimwenguni, sisi si wa ulimwengu. We are citizens of heaven. And for that reason, we have certain privileges the people that don't know God don't have. Bwana Yesu asifiwe. And you've got to believe, you've got to convince your mind, you've got to kick your brain and tell it to change. Your attitude will determine your altitude. The way you think will determine how far you can go. And you've got to have a transformation of was wrongly formatted. You are told things must work like this, otherwise they won't work. And here we come to the Word of God, and the Word of God is teaching us differently. We are living in a world of limitations and impossibilities. But when we come to the Word of God, it brings us into a world of no limitations and freedom and lack of impossibilities. And Jesus said it as a statement. In fact, mzee huyu alikuja kwa Yesu akamwambia, Bwana, kama unaweza tusaidie. Yesu akamwangalia akamuuliza, kama ninaweza? Yaani Yesu mwenyewe anashangaa, unaniuliza mimi kama ninaweza? Don't you know? Yesu hakusema to me all things are possible. No, he could have told that man, to me all things are possible. But he said it's not according to me now. If you can only believe, all things are possible. Na hii mwaka utainuka kwa jina la Yesu. We are going to break and shatter that formatted old formation of your mind that tells you you can't rise up, you can't rise up, you can't rise up. And this year you will rise up whether the devil likes it or not, whether principles like it or not, whether situations will allow you or not. Natoa mfano wa mtu anayeitwa Samson. One day ameenda kutembea kwenye mji wa Wafilisti. Alipokuwa ndani, wakaamua, walipojua kwamba yuko ndani, wakasema huyu mtu hatatoka hapa, hatatoka akiwa hai. Wakafunga milango yote, wakaamua tutamuua asubuhi. Anapotoka kwenye ile nyumba ya nalala, tutamuua asubuhi. Biblia inasema Samson akaamuka mapema kuliko vile walivyotarajia. And that's why it's important to wake up earlier. Please learn to wake up earlier than the devil. Wake up earlier than the devil. Wake up earlier than your enemies. And before you go out to meet with the devil, meet with God. Wewe unatoka tu kwenye kitanda kama kigurumoki, unatoka tu na unaanza kazi. Before you start meeting devils, meet with God.
Will stand before any man. He who kneels before God will stand before any situation and any circumstance. Mungu alimwambia Yoshua, no man will ever stand before you because I am with you. If God is with you, no man will ever stand before you against you. No situation will prevail against you. Biblia inasema if God is for us, who can be against us? Samsoni akaamuka mapema kuliko vile walivyotarajia. Alipofika kwenye milango akakuta imefungwa yote. Akasema, I am not the kind of a person who is boxed in. Alright? Ambia jirani yako, we are not of the category that is boxed in. Sisi si wale watu wa kuzuiliwa na kufungiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Samson hata hakuanza kuuliza nani ana funguo, mlinda mlango ni nani? Biblia inasema alishika ile mlango, hata sio mlango, akashika post ya kulia na ya kushoto, akashika akaing'oa yote yote, na milango na posti zake akaing'oa kwenye hedges, alafu akazibeba akaenda mahali alikuwa anaenda kuombea juu ya mlima, akaenda akang'oa, akaiweka chini, akaifanya kuwa mkeka wa kupigia magoti kuomba. Ambia jirani yako, ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mwaka chochote kinachojaribu kukuzuia kufanikiwa ama kufikisha hatima yako, ng'oa kwa misingi yake, ng'oa na vizingiti vyake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tell yourself, I must succeed. I must flourish. It's not a choice. Don't give success a choice whether to come to you or not. You tell success, it's not a choice. You have to come to me. You tell money, you have no choice. Money. Unajua pesa zina hii tabia ya kutaka kukimbizwa kimbizwa kama msichana mrembo ambaye ana maringo. Ambie pesa, hii mwaka ni wewe utanikimbiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unaingia kwa nyumba, watu wamekasirishana kwa sababu kuna 50 bob ilidisappear. 50 bob inafanya hewa ya nyumba inabadilika. Hii mwaka utabarikiwa, utakuwa unaokota 1000, unasema na hii niliweka hapa lini. Ukienda kwenye kabati kuna ingine mbili, na hii niliweka lini. Unaenda kwa kitandani unakuta zingine zimeanguka huko, unajaribu kila Bwana asifiwe sana. Mpaka mke wako anaanza kusema you are careless. Kila nguo nikienda kuosha nakuta mapesa yako huko yamejaa huko huko, wacha ijae huko, maana Mungu amebariki, amekubariki. Hii miaka ya kuishi kama umefinywa kama kasponge, kamefinywa mpaka unaanza kukatika katika. Kila wakati ni kuinamisha kibeti na kujaribu kuangalia kama kuna imebaki. Miaka ya huko imeisha. Ni wakati wa kuhama kiwango katika jina la Yesu Kristo. Uwe unafurahia kubariki. Mpaka watu wanasema huyu mtu ni mzuri. Ukikutana na yeye unakunywa soda. Ukikutana na yeye unakula keki. Badala ya watu kuwa na complain over you. Eh? Ati hawezi toa kitu. Anakuwa amesota saa zote. Sasa uhame hapo. Bwana asifiwe sana. Ukikutana na watu wa kwenu unanunulia lunch na bado inabaki. Kama siku ya leo nasikia mtoto fulani, mtoto wa jirani hajaenda shule, wakati wazazi wao wanakuwa wenda wazimu wakitafuta pesa, na waambia mzee, njoo, njoo, chukua hii pesa, peleka mtoto shule, utanilipa siku ile utasikia kunibariki naye. Bwana asifiwe sana. What a joy it is. Ukikuta mtoto jirani wa jirani analia kwa sababu ya njaa, unaweza kumwambia chukua hii 200 nenda utafute.
Vyakula. It's such a joy. Nakwambia hakuna kitu chenye furaha kama kuwa mtu mwenye kupeana. It gives you a lot of joy. Bwana asifiwe sana. Unaenda wakati wa sikukuu, unaenda nyumbani unaambia mimi ndio nitanunua mbuzi. Mpaka watu wanasema hii mambo, mpaka watu wakuonee wivu. Nasema kwani ni yeye ananunuanga saa zote? Kwani ni yeye ananunuanga saa zote? Ushawahi kujikuta kwenye familia ambao wanapigania kutoa? Ah, asitoe, ametoa sana, sasa sisi ndio tutakuwa natoa. It happened that with my wife's family. This time the mother passed on. Sasa mpaka wanang'ang'ana. Kwani ni yeye anatoaga saa zote? Hata sisi tunataka nafasi ya kutoa. Hata sisi tunataka nafasi ya kutoa. I said, sasa ndio tumetajirika. Neno la Mungu limetimia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And you will never be free until you are financially independent. Listen and listen to me well. You will never be free in life until you are financially independent. As long as you are dependent, you will be a slave of people. Kwa sababu ya kuhangaika na pesa, mtu atakwambia kuja Sunday saa 5. Na ni saa hiyo unatakiwa kuwa wapi? Kwa ibada. Anakwambia uje Sunday saa 5, na akwambia uje saa 11, saa 10 nalala. Na ni pesa ngapi unataka? 5,000. 5,000 peke yake. Unakosa ibada. Alafu ukienda huko anakuweka for another 2 hours. Pesa ya kupewa ina madharau. And you have, because Wakikuyu wana msemo mmoja wanasema mbũri ya kũheo ndĩroragwo magego. Ushasikia hiyo? Ati mbuzi ya kupewa haiangaliwi nini? Meno. Hiyo ni kumaanisha hata kama imeng'oka usiangalie. Tunaelewana? As long as you are dependent, you can never put conditions. Hawezi kusema nataka suti ya namna hii kama ni ya kupewa. Huwezi kusema nataka ya namna hii ya blue ya nini ya nini. Kuna miaka ile tulikuwa miaka hiyo ya kupewa. Mimi nilikuwa nimepewa suruali, suti ya mzungu fly ilikuwa imefika hapo bwana. Na kwa sababu ilikuwa kubwa, sasa unajaribu kufupisha, ukifupisha mifuko inakuja hapa. Sasa unatilia mfuko hapa, unatilia mfuko hapa. Alafu napewa koti, koti ni mrefu inafika huku. So unaenda kama katuni, unakaa kama katuni kwenye barabara. Vitu vya kupewa vina madharau. Na leo nakuhamisha kwenye roho ya kutegemea watu katika jina la Yesu Kristo. Na neno la Mungu linasema amelaaniwa anayetegemea mwanadamu kuwa tumaini lake. Utaishi kwa laana as long as you depend on people. Utatukanwa na unasema sawa sawa kwa sababu you are desperate. Hauwezi kumtumikia Mungu na ukaishi maisha ya name. Yes, kuna hiyo miaka ya kufundishwa ili siku ile utakaopata na wewe ujifunze kubariki wengine. So that you can know how people feel when they are down. There are times God will allow you to go through that. But that does not mean that is your destiny. It is a stage, not a destination. Umasikini may be a stage, but it's not a destination. Si kumaanisha maisha yako yote, miaka yote iwe hivyo. Mungu alipeleka Waisraeli jangwani, lakini jangwani haikuwa iwe urithi wao. Jangwani ilikuwa mahali pa mafunzo. Baada ya kufundishwa uingie kwenye Kanaani. Na naomba Mungu sasa uhitimu. You graduate from the desert university and enter into Canaan, the land flowing with milk and honey, in Jesus' name.
Glory to Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kifungu tunachokisoma hapa Mathayo, Yesu anaelezea Kanuni zingine za ufalme wa Mungu, kwamba sisi tuliookoka, sisi tulio wana wa Mungu, sisi ambao tumemkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna kiwango kingine cha maisha. Tusiishi kwa kusumbuka mawazo. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaishi wapi? Oh, next week itakuwaje? Tusiishi katika hofu. Mungu anataka kutung'oa katika hiyo, maana Yesu anasema worry is a master. Anasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Na mambo ya kusumbuka kwa sababu ya pesa, unasumbuka kwa sababu ya chakula, unasumbuka kwa sababu ya mavazi, unasumbuka kwa sababu ya karo ya shule. Jameni, wakati as long as roho ya masumbuko iko ndani yako, hakuna mtu anaweza kukuelezea kitu ukasikia. Huwezi tumikia mabwana wawili. You cannot serve God and serve worry. As long as you are a worried person, hata kazini hauwezi kufanya kazi inayofurahisha, maana moyo wako hautulii. As long as there is worry in your heart, utapeana change nyingi kuliko vile ilitakiwa ufanye, na hivyo unaharibu biashara yako wewe mwenyewe. As long as una uoga na hofu na kusumbuka moyoni, hautalala usingizi utosheke. Unaamka asubuhi na macho yameng'aa nyekundu, maana you have not slept the whole night. Unaumwa na kichwa, maana mawazo hayajatulia. Hata ukienda kazini, bosi anakuongelesha, umemkodolea macho, but you are hearing zero. Mpaka anaanza kuuliza nini mbaya na huyu, umekodoa macho twice. Kama mtu yako Kikuyu Optical Hospital vile wanawekanga miwani hivi na ng'oa huku ndio wanafanya operation, na wewe unatoa hivi kwa sababu you don't see anything because you have not slept for days. You have no peace. You are a bothered person. Your life, it becomes a mess. Mwisho unaanza kupata vidonda vya tumbo, mwisho unaanza kufogodha. Unajua kufogodha ile mtu anaongeanga akiwa amelala. Saa zote unaona kila mtu ni adui, saa zote unaona hakuna rafiki, maana unajikuta unaanza kumwaga bitterness. And when you have bitterness in life, you lose the very people who are important to you. Bitterness is bad. It kicks off the very people who are meant to help you. You start to become rude. You become rude to your brothers. You become rude to your wife. You become rude to your husband. You become rude to your boss. You become careless. You mess yourself up. It's a trap. Yesu akasema hamtasumbuka kama vile watu wa ulimwengu husumbuka. Kwa sababu gani? Ninyi mko na wa kuwasumbukia. Baba yetu wa mbinguni ndiye anajishughulisha nasi. Anasema hivi, Yesu anasema hivi, si maisha ni zaidi ya chakula? In other words, what Jesus is trying to say, God cannot give you life and fail to give you food. Anasema si mwili ni zaidi ya mavazi? In other words, your body is more precious than the clothes you wear. In other words, God cannot give you a body and fail to give you clothes for the body. Unajua mtu wa kwanza kushona nguo alikuwa ni nani? Mungu. Wakati Adam na Hawa walipofanya dhambi, ni Mungu aliwashonea nguo akawafunika uchi wao. Na Mungu anajua una uchi wa kufunika. Kama alikupatia mwili, anajua huo mwili unahitajika mavazi.
Jambo la kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo yote mnaohitaji mtapewa. What is he talking about? Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mahali Mungu anatawala. Ufalme wa mfalme ni eneo lile ambayo yeye anatambulikana kama mfalme. What is President Uhuru's presidency? Kenya. Anywhere in Kenya they recognize him as president, that is his presidency. Kama angekuwa ni mfalme, tunatumia jina mfalme, basi ufalme wake ungekuwa ni nchi ya Kenya. Wherever he is recognized as king.
Yes.
So ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni popote yeye Mungu huheshimiwa kama mfalme na mtawala.
Very true.
Yesu alipoulizwa tufundishe jinsi ya kuomba, akasema ombeni, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ombi la kwanza, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unakuja kwa njia gani? Mstari unaofuata, mapenzi yako yatendeke kama vile yanavyotendeka mbinguni. Ufalme wa Mungu ni mahali mapenzi ya Mungu yanaheshimiwa na kutumikiwa.
Amen.
So tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu ni kumaanisha tunanyenyekea, tunaruhusu Mungu atutawale. Tunaruhusu Mungu awe the commander of our lives. Awe Bwana, awe mwenye kusema na kutoa amri katika maisha yetu. Na Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Maana yake tafuteni kutawalwa na Mungu. Mruhusu Mungu awe mtawala wa maisha yako. It is one thing to accept Jesus Christ as your savior, but it's a different thing to accept him as your Lord. Wengi wetu tumemkubali Yesu kama Mwokozi ili twende mbinguni, lakini hatujamkubali Yesu awe Bwana. Unapiga kifua unasema mimi nitafanya vile ninavyotaka, wachana na pastor, wachana na vile neno la Mungu linatufanya mimi sitafanya hivyo. As long as unasema umeokoka lakini hutaki kutii, inamaanisha you are the Lord of your own self. Na Yesu anasema hivi, tukubali ufalme wa Mungu. Yesu hakuwa anafundishia, anazungumzia watu wa mataifa, alikuwa anazungumzia wanafunzi wake, watu ambao tayari walikuwa wamempokea kama mwokozi wa maisha yao. Nasema mruhusu awatawale. When you submit to God's authority, you become his responsibility.
Hallelujah.
Hebu nielezee. Mtoto wa anti yako ama your sister ama nani akitaka kuwa mtoto wako, aje asubmit kwako, aseme nataka uwe mama yangu na baba yangu. Let me say for an example, a situation whereby labda your sister who passes on or is no longer available, that's how you have to take their children. Huyo mtoto, as long as they don't recognize you as their mother or father, you cannot be responsible over them. But when they come to you and they submit to you and recognize you as a father or a mother, eventually the responsibility becomes yours to take care of them and their needs. Siku ile tulikubali kuokoka, tukakubali kuwa wana wa Mungu, tukinyenyekea kwa mamlaka na utawala wa Kristo, basi Kristo anakuwa ndiye mwenye kutushughulikia. We become his responsibility. Na kutoka hapo anasema mahitaji yako ni mimi nitashughulikia.
Very true.
There are many of us in our African setting. There are many of us we are taking care of our children of our relatives.
Unatambulisha, unasema huyu ni mtoto wangu. Yes, alikuwa sister yangu ama cousin yangu, lakini sasa ni mtoto wangu. Kuanzia hiyo siku, shule, pesa ya shule ni wewe unalipa, wewe ndio unanunua chakula na wewe ndio unanunua mavazi. Because when they submitted to your authority, they became your responsibility.
Very true.
Siku ile unapokubali kunyenyekea kwa Mungu, naye Mungu anatambua kwamba wewe ni jukumu lake, ni kazi yake kukulisha, ni kazi yake kukuvika, ni kazi yake kukulinda na kukuhifadhi na kukutunza na mahitaji yako yote kuyashughulikia. And that's what Jesus is teaching. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haki ya Mungu ni nini? Haki inamaanisha mapenzi ya Mungu. What does God like? In the Kenyan nation, we talk outside Christ. The righteousness is defined by Kenyan constitution. You are either guilty or righteous according to the Kenyan constitution, based on the will of the people. What is the constitution? Constitution is the will of the people. That's what they agree. Now, the Bible is God's constitution, is God's will concerning men.
Amen.
So tunajua mapenzi ya Mungu kutoka kwa Biblia. Tunajua moyo wa Mungu kutoka kwa Biblia. And that which is revealed in the Bible is the righteousness of God.
Amen.
That which is right before God. Right and wrong depends on the giver of the authority. And in the kingdom of God, righteousness depends on the giver of the law, which is God himself.
Amen.
So kila Mungu anapenda ndiyo haki yake, mapenzi yake. Kila Mungu anachosema ni sawa, hiyo ndiyo haki ya Mungu. Hiyo ni kumaanisha what God says is right, is his righteousness. It doesn't matter in other spheres whether they accept it or not. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Kristo anatuita kuishi katika mapenzi ya Mungu. Whereby you live every day asking God, what is your will concerning today? So that I can serve the will of God. I want to serve the will of God in my family. How does God want my family to be? That is his righteousness. Tunapokuja kanisani, tunajiuliza mapenzi ya Mungu ni gani? Mungu anataka nini? Mwaka huu Mungu anataka nifanye nini? That is divine righteousness. That is what is right or wrong. When God reveals his will and you don't do it, then that is wrong and it is wickedness. Refusing instructions is what is called wickedness according to the Bible. So kila siku turuhusu Mungu atutawale na mapenzi yake yatimie. In other words, kila siku nauliza, unaamka kumuuliza Mungu, leo Mungu unataka nifanye nini? Katika hii hali, Mungu wewe unataka nifanye nini? Katika hii familia Mungu unataka nifanye nini? Hapa kanisani Mungu unataka nifanye nini? Ukiishi kutumikia mapenzi ya Mungu, it is in that environment Kristo anasema God will take care of your needs and your cares and your worries, and anything you want in life becomes his responsibility. As long as the people in your house are doing what you want, you have an obligation to meet their needs.
Amen. That's true.
Bwana Yesu asifiwe. Now, as long as we are in God's house doing his will, it becomes God's obligation to take care of our needs. Na hapo ndio Yesu anasema, you don't need to worry. Utakula nini, utakunywa nini, as long as Tembea kwa njia za Mungu, Mungu atakushughulikia hizo vitu. Mungu atakupatia shauku za moyo wako. As long as unamtumikia Mungu na kutumikia mapenzi ya Mungu, God will take care of your family.
Amen.
Watoto wako watanyonyeshwa matiti ya kifalme. That's what the Bible says in Isaiah chapter 61. As long as you serve the will of God in your life, Mungu atakutetea ofisini. Na akugusaye, Biblia inasema atakuwa anagusa jicho la bone ama bone la jicho la Mungu. Unajua bone la jicho? Jaribu kutia mtu kidole kwenye macho na uone how it works so fast. God atakuwa ndio kifuniko cha jicho lako. Mtu yeyote anayejaribu kukugusa ni kama kugusa macho ya Mungu, ni kama kutia Mungu vidole kwenye macho. Atakaye kugusa ni kama kurusha mawe kwenye polisi. Mungu atamuumiza because you are his responsibility. Kila mmoja wetu, especially sisi tulio wazazi, ukitaka kuona amani in his true colors, gusa mtoto wako. Ukitaka kuona mama wokovu wake umefika wapi, gusa mtoto wako. Sema sikiza, sikiza, tuelewane, tuheshimiane na nini? Tuheshimiane. Don't touch my children. Si ndio? Na Mungu anasema kwa sababu umesubmit kama mtoto wake, he will be your protector. Watafanya njama kazini ya kukung'oa, Mungu ataisambaratisha. Watapanga jinsi ya kukunyang'anya project, Mungu atawanyang'anya hata position zao.
Amen. Amen.
Because you serve the will of God, you become God's responsibility. He will take care of you. He will protect you. Na katika mwaka huu, if you want to be free from worry, mara wengine hatulali na lao kusema sasa kesho itakuwaje? Sasa kazini kutakuwaje? Kuna huyu mama ananiendeanga kila wakati, huyu mzee ananiendeanga kila kazi. Oh, sasa nikienda kesho Monday, sitakuta labda barua kwenye meza. Sikiza, if you want to be free from that worry, be busy serving the Lord.
Amen. Amen. Glory
Watu wa ulimwengu husumbuka na mambo haya, maana hawana mtetezi, hawana wa kuwapigania. Biblia inasema mwenye dhambi ni mtu aliye peke yake ulimwenguni, hana Mungu, hana mtetezi, hana wa kumpigania. Lakini wewe ambao umemkubali Kristo, Kristo atakuwa mtetezi wako. Katika kina cha matatizo ya Ayubu, kwa sababu alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, akiwa kwenye shimo la matatizo na taabu na kilio, anasema mtetezi wangu yu hai, na ninajua hata kama napitia hii, siku moja ninaenda kuyatoka haya, na mimi mwenyewe nitamwona Mungu katika ulimwengu wa walio hai.
Glory to Jesus Christ.
You don't destroy a righteous man.
Yes.
You can oppress them, but for a time. Lakini their day will come.
Hallelujah.
Atang'oka na hiyo kiatu yako unakalianga yeye naye. Bwana Yesu asifiwe. You don't oppress the righteous for long.
Yes.
Kuna wakati Mungu anaweza kukuruhusu, labda kwa sababu kuna kitu anawafundisha na kuna kitu anataka kufanya, anataka kukuaibisha kwa njia kubwa. Amen. Lakini siku ile Mungu ata move on the behalf of the righteous, ulimwengu wote utajua kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli anaendewa kinyume na watu ofisini. Maana Danieli alikuwa civil servant, anafanya kazi ofisini ya serikali. Wakaona anainuka sana, kila mwaka promotion, kila mwaka promotion, kila mwaka promotion, na wakajua kwamba kuna mpango kwamba awe deputy president, na akasema hawezi kuwa kwa sababu yeye si mpasha Sisi na huu ufalme ni wa Persia, inawezekanaje Myahudi kukalia kwenye enzi yetu? Wakafanya njama, wakampangia mtego ndio wamuondoe once and for all. Wakasema watamwendea mfalme na maneno haya kwamba mfalme aabudiwe for 30 days. Na ilionekana nzuri sana, maana watu wanapenda kuabudiwa sana, na wakawa wamemkamata mfalme mawazo yake. Lakini Biblia inasema wakasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa kwenye ufalme isipokuwa mfalme mwenyewe. Wakajua hapa tutampata Danieli, maana Danieli anapenda kila asubuhi maombi, saa 7 maombi, jioni maombi, na anaendaga anafungua dirisha ile inaelekea Yerusalemu kuomba Mungu wa Israeli. Wakajua hapa tutamkamata. Na ile dirisha, kwa sababu alikuwa anaishi nyumba ya ghorofa mahali panaonekana wazi, walijua itaonekana. Biblia inasema wakati Danieli alipojua barua imeandikwa na mfalme wa Israeli, saa hiyo hata hakungojea saa maombi ifike. Biblia inasema akaenda akapiga magoti, akafungua dirisha, akaelekeza mikono yake Yerusalemu kumwomba Mungu wa mbinguni. Wale watesi wake wakakimbia mbio mbio kwa mfalme, wakamwambia mfalme, si ulisaini? Kuna mtu mmoja ambaye hata hakungojea siku 2 ziishe. Wakajua wamemkamata Danieli, and the king had no way to escape it. Danieli akakamatwa, wakasema atupwe kwenye shimo, pango ambalo lilikuwa na simba wakali. Wale simba walikuwa wamewekwa, wametunzwa kuwa wa kutesa wale watu wote ambao wanamwasi mfalme. Na ni kama hiyo simba siku 3 hakuwa amekula. Bora asifiwe sana. Arushwa kwenye lile shimo, kwenye lile pango la simba. Simba hawakumuona. Ambia jirani yako hawatakuona. Utapita katikati yao na hawatakuona. Utawekwa kwenye dhuraku. Unajua dhuraku, the black ant, wanatembeaga na meno yao saa zote, they are ever hungry, lakini hawatakuona. Natangaza hawatakuona kwa jina la Yesu.
Glory to Jesus Christ.
Badala ya kuona mtu aliye nyama ya kula, waliona simba kama wao. Na Biblia inasema Danieli akalala the whole night with them. Nafikiri simba walishikana wakatiana joto. Danieli akalala katikati yake, amefunikwa na blanketi ya manyoya ya simba. Na Danieli hakukosa usingizi that night. Utalala hata watu washangae, huyu mtu yuko katikati ya shida na matatizo na ni usingizi anangorota usiku. Katika jina la Yesu, kwa sababu kunaye anayekushughulikia, utalala hadi asubuhi kwa jina la Yesu. Hata kama utapewa gunia ya kujifunika, Mungu atageuza gunia iwe blanketi ya Raymond. Sijui kama bado Raymond ziko. That's what our God can do. Akalala mpaka asubuhi. Wajamaa wakajua tumenawiri. Sasa the king has no choice but to give us the position of Daniel. Ambia jirani yako, your position will not be given to another. I declare in the name of Jesus, your position shall not be given to another.
Amen.
Asubuhi Biblia inasema the whole night the king did not sleep. The whole night he did not sleep. Wewe ni mtu wa maana sana. When you are in trouble, kings should not sleep in Jesus' name.
Glory to Jesus Christ.
Na unakumbuka juu ya wakati wa Mordekai, siku ile walihitaji Mordekai kuhudumiwa, again the king did not sleep. This is what happened. When the righteous are in trouble, those who are in authority should not sleep in Jesus' name.
Amen.
Asubuhi mfalme akaamkia kwenye pango, akaitana with a desperate voice. Is there a possibility kwamba Danieli anaweza kuwa hai? Is there a possibility kwamba mwenye haki anaweza kuwa hai?
Not believe it. Alijua simba wakali wako ndani, anasikia sauti ya mwanadamu from the inside, tena a strong voice. Kumbe Danieli aliamka asubuhi akapatia simba devotion in the morning na akaomba. He was ready to go to the office. Haijalishi vile ulivyoambiwa Friday, leo uende ulale vizuri na kesho uwe tayari kuamkia ofisi kwa jina la Yesu. Mfalme akaitana mbio mbio, akaitana maskari akisema lifunguliwe pango haraka. Wakafungua kuangalia ndani, anaona Danieli mahali amelala na simba wamemzunguka. Akasema atolewe. Wakarusha kamba, akavutwa, akatolewa. Wakamkagua, wakamkagua. Ambia jirani yako wakakukagua. Wakamkagua, hawakuona kidonda, hawakuona majeraha, hawakuona mtu aliyesumbuka. Jamaa amelala hadi asubuhi. Haleluya! Mfalme akasema, sasa wengine wamekuja, hata maadui wamekuja, kuna nini? Kuna nini? Wanasikia ametolewa kwa shimo. Nani? Nani ametolewa kwa shimo? Inawezekanaje? Wakaanza kutoa suggestion, labda simba labda ilikuwa dogi, labda ni shimo. Mfalme akasema, let's do a second test. Let us do a second test. Wale wote waliofanya hii chama, wacha tuwaweke ndani tuone kama hii simba ni ya kweli ama si ya kweli. Haleluya! Biblia inasema walipookotwa wakakusanywa, wakawekwa ndani, hakuna yeyote aliyegusa chini. Walishukuliwa juu na simba na kuvunjwa vunjwa hadi mifupa yao, na waliokotwa na familia zao.
Amen. Hallelujah.
I declare you are beyond competition in Jesus' name. And whoever will compete with you will lose in Jesus' name.
Very true, very true.
Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo mengine mtaongezewa. Ile position walikuwa anazuia Danieli aingie, sasa ikawa hata sasa hana competition yoyote. Ikawa sasa mfalme sasa hakuna mwingine anaweza patia isipokuwa Danieli. I declare whatever was meant to come to you will come to you